Rais William Ruto, naibu wake Kithure Kindiki na kinara wa ODM Raila Odinga walifika mbele ya wabunge katika kikao cha pamoja cha ODM na UDA wakiwa na lengo moja, kufichua ufisadi bungeni.
There are people who are destroying the credibility of parliament. And they are collecting money in the name of parliament.
Rais William Ruto akianza na maseneta akiwataja kuwa wamegeuka kupe wa ugatuzi.
The latest Soko Huru in the Senate. Where does somebody find 150 million? Where? Is that his money? That is money that belongs to the county. Yes. Is that correct or not correct? Yes.
Gavana Eric Mutahi Kericho, Kawira Mwangaza wa Meru na Abdi Guyo wa Isiolo ndio magavana waliofika mbele ya seneti kujitetea baada ya wabunge kupitisha hoja ya kuondoa ofisini. Rais Ruto pia hakuwasaza wabunge wa bunge na kitaifa.
Let me ask you, members of parliament who are seated here. Do you, for example, know, munisikie vizuri, do you, for example, know that a few members of your committee collected 10 million shillings so that you could pass that law on anti-money laundering? Did you get the money? So
lobbying is a different thing from extortion. From extortion. Then you have a member, every committee has got a member who is in the, how do you call him? Welfare. Welfare Bunge is giving a very, very image of parliament.
Rais William Ruto ametoa onyo kwa wabunge wanaojihusisha na ufisadi, akisisitiza uwajibikaji na uadilifu katika uongozi wa taifa. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Frida Karimi.